Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tetesi za usajili zinaendelea kupamba moto sana, na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kukaa kimya, lakini tetesi za usajili ndani ya klabu hiyo zinaendelea kupamba moto sana, na unaambiwa bwana, hiki ambacho kimeendelea kuzungumzwa ama hizi tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, huenda Simba ikawa ya moto sana sana. Sasa moja kati ya tetesi ambayo kwa sasa inazungumzwa na tayari inasemekana tayari Simba amekamilisha usajili ni usajili wa Jonathan Sowah. Bwana, unaambiwa Simba ipo katika hatua za mwisho za usajili wa mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah, ikiwa makubaliano binafsi kati ya mchezaji na klabu ya Simba yamekamilika. Kinachoendelea sasa ni makubaliano baina ya timu na timu. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni deal done, na unaambiwa Simba tayari wamekamilisha kila kitu na mshambuliaji huyo wa Singida Black Stars, na Simba wamemfuata Sowah na project nzuri, kijana amekubali na deal limekamilika. Sasa msimu ujao Sowah atavaa jezi ya mnyama. Unaambiwa ni moja kati ya usajili ambao na pengine unaweza ukarejesha furaha ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, hususan kwenye lile eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa halina makali sana, lakini ujio wa Jonathan Sowah pengine huenda ukarejesha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo unaambia usajili wa Sowah umekamilika kwa 99% na pointi. Kwa hiyo hiyo pointi nyingine ni hayo makubaliano yaliyobaki kati ya Singida Black Stars na wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini iko hivyo kwamba Simba wana nafasi nzuri ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo raia wa Ghana Jonathan Sowah, ambaye yeye alikuwa pia akitakiwa na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku mambo yalikwenda ndivyo sivyo, na Yanga tumeona pia wamehusishwa kukamilisha na usajili wa Andy Boyeli kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa mkopo. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni kusogezee. Lakini Simba Sports Club pia wanakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa kati raia wa Benin Rodriguez Cos mwenye umri miaka 25. Bwana, mkataba wa kiungo huyo na Setif umeisha. Simba wanapambana kumchomoa kabla hajaongeza mkataba. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo kwa sasa. Sasa ukiachana na taarifa pia hiyo, taarifa nyingine ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni klabu hiyo imefikia makubaliano ya kumsajili kiungo mshambuliaji Mohamed Bajaber mwenye umri wa miaka 22 kutoka ndani ya klabu ya Kenya Police FC. Bwana, kila kitu kimekamilika na jamaa kama mchezaji mwenyewe amekubali kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na amekamilisha uhamisho wake na ni mali ya mnyama. Sasa unaambiwa huyu Bajaber ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana akiwa na timu ya Police FC, na ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa kutoa ndani ya klabu ya Azam FC, lakini dili lime kwenda ndivyo sivyo, na sasa unaambiwa Mohamed Bajaber anakwenda kuwa mnyama, na ni moja pia kati ya wachezaji pia ambao walihusishwa pia kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Sasa taarifa nyingine ama tetesi nyingine bwana ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kukamilisha usajili wa Alassane Maodo Kante ambaye bwana huyu jamaa amesajiliwa na tayari ameagwa. Kama unaweza ukatazama hiyo picha, hiyo ni mashabiki wa klabu ya Bizertin ya huko Tunisia wakimwaga kwenye mchezo wa kirafiki, na tayari Alassane Kante bwana anatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, moja kati ya kiungo katili kweli kweli unaambiwa. Kwa hiyo iko hivyo kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo huyo Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24, raia wa Senegal akitokea klabu ya CA Bizertin inayoshiriki ligi kuu ya nchini Tunisia. Bwana, kiungo huyo mkabaji mwenye uwezo wa kucheza kama mlinzi wa kati anatarajia kucheza anatarajia kutua nchini muda wote na atatambulishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kante ambaye mkataba wake na CS Bizertin ulikuwa unamalizika Juni 30, 2026 msimu uliopita, alicheza mechi 25 za ligi kuu nchini Tunisia na kufunga goli moja pekee huku akipata kadi za njano 6. Kwa hiyo Kante bwana anakuja ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Tunafahamu mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba ameshakwisha kuaga mastaa 8 wameshakwisha kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba: Fernandes Mavambo, Kevin Kijiri, Fabrice Ngoma, Hussein Kaz, Aishi Manula, Valentino Nouma, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Augustine Okejepha, mmoja kati ya mastaa ambao tayari ameshakwisha kuondoka ndani ya klabu hiyo. Sasa kocha wa timu hiyo Fadlu Davids ndiye anaisimamia usajili huo, na inaelezwa kuwa tayari mchezaji huyo amekubali kusaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku taarifa kutoka Tunisia zikisema kuwa tayari ameshakwisha kuagwa na kwenye huo mchezo wa kirafiki. Kante kama ambavyo nimekujuza, mwenye umri wa miaka 24, msimu uliopita 24-25 alihusika kwenye mabao 4 katika ligi kuu ya Tunisia maarufu kama Ligue Pro, akifunga bao 1 na kutoa pasi 3 na mabao katika mechi 25 alizocheza tangu ajiunge na CA Bizertin mwaka 2022 akitokea klabu ya US Gorée ya nchini kwao Senegal. Kante amecheza mechi 72 akifunga mabao 4 na kutoa pasi 6 za mabao, huku akionyesha jumla ya kadi 12 za njano. Kwa hiyo iko hivyo kwamba kiungo wa klabu ya Bizertin Alassane Kante, raia wa Senegali, atawasili nchini tayari kwa kukamilisha taratibu za kusaini mkataba na Simba kama ilivyoripotiwa mapema kwamba tayari mchezaji huyo ameshakwisha kuagwa na kinachosubiriwa tu ni utambulisho ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo kwa sasa zinazungumzwa sana kuhusiana na Kante ambaye anatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kila kitu kina enda vizuri, na ni moja kati ya wachezaji ambao sasa kumekuwa kuna stori nyingi sana kwamba Yanga wao walifikiri pengine wanamtaka Conte, kumbe walikuwa wanamtaka Kante, na ndio maana Yanga akamsajili Conte. Kwa hiyo ni moja kati ya stori ambazo zipo kwa sasa zinaendelea kuzungumzwa, lakini iko hivyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wako mbioni kukamilisha sajili za hao watu, na muda wote huenda wakaanza kutambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako kimya sasa na mpaka sasa hawajashusha nyota yoyote, lakini Kante Alassane anatajwa, Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah na Rodriguez wanatajwa kutoa muda wote ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo la kusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea, lakini kama ambavyo afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa akichapisha baadhi ya kauli mbalimbali kwamba ukimya uliopo kwa sasa una jambo lake, lakini ameandika pia kwamba furaha inakaribia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa huenda sasa furaha ikawa inakaribia na huenda ikarejea muda wote mara baada ya kuanza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.